Leo tunajifunza kichwa cha somo kinachosema simu ya mkeo au mmeo. Simu ya mke wako au simu ya mme wako. Tufungue, nitaeleza maana ya hicho kichwa na tutaenda katika undani wake. Tuanze kwa kufungua maandiko, twende katika kitabu cha Mika. Mika, Kristo ndo sisi. Kutafuta Mika inakuwa ni shughuli kubwa kweli kweli. Lakini twende katika kitabu cha Mika, Mika mlango ule wa 7 mstari wa 5 mpaka wa 6. Mika, nani amefika pale? Mika 7 mstari wa 5 na 6. Mika 7 5 na 6 Biblia inasema msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini, ilinde milango ya midomo yako, midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari. Kwa maana mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka shindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana na mavyaye. Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Nani amesikia maneno haya?
Amina.
Kama utangulizi tu, tuko tunaangalia kichwa cha somo kinachosema simu ya mkeo au simu ya mmeo. Kama utangulizi tu, Biblia haiko wazi moja kwa moja ikuongelea habari za simu. Lakini Biblia ina kanuni au ina maandiko yanayogusa nyanja zote za maisha ya mwanadamu. Iwe ni vitu vilikuja kugunduliwa baadaye kama simu, au ni vitu vilivyokuwepo hata wakati neno la Mungu linaandikwa. Sasa Mungu anaona mwanzo kabla ya mwisho na mwisho kabla ya mwanzo. Kwa hiyo anaona kote. Kwa hiyo tunaona pamoja kwamba Biblia haiongelei simu kama simu, lakini inaongelea kanuni zinazoweza kutuongoza katika matumizi ya kitu kama simu. Leo hii simu iwe ni zile ndogo za vitochi, zile sio na vita viswaswadu si vitu gani, iwe ni hizi za smartphone hizi kubwa simu janja na nini. Simu kama simu imekuwa ni nyenzo yenye kugombanisha. Inaweza kufanya vitu vingi, sitaiongelea upana wake. Ningeweza kufundisha somo la simu na ingechukua muda mrefu. Lakini niongelee mawasiliano, mahusiano ya wanadamu. Tukianza na ya mtu mume na mtu mke, mume na mke, lakini mtu labda na mwanae, labda mtu na nduguye, labda ni mdogo wako, ni kaka yako, labda ni mshirika mwenzio, lakini mtu yote hasa mnayeishi naye karibu. Leo tunajifunza somo linaloangalia jinsi ya kuhendo au kuenenda kuhusu simu ya mwenza wako, ya mkeo au mmeo. Lakini hii inaweza kumaanisha mtu mwingine yoyote yule, hata ya rafiki yako. Hata rafiki. Maana wakati mwingine Biblia inasema kuna rafiki ajaye karibu kuliko hata ndugu yako. Simu leo hii imekuwa chanzo cha migogoro ndani ya ndoa. Ndiyo sio? Simu leo hii imekuwa chanzo cha mauaji ndani ya ndoa. Ndiyo sio? Leo hii simu imekuwa chanzo cha kila aina. Of course ina faida yake. Hamwezi mkaiacha, tuko katika kizazi cha simu. Lakini neno la Mungu linatufundisha namna ya kuenenda ili kusudi kitu kizuri kisije kikawa kibaya. Kitu kizuri. Simu huwezi kuitofautiana kitu kama pesa. Pesa, fedha hizo. Fedha ni kitu kizuri. Lakini madhara yake ni makubwa sana. Simu huwezi kutofautiana kitu kama ulimi. Kuwa na ulimi ni kitu kizuri ukaanza kuongea. Nani anatamani awe bubu? Lakini katika viungo ambavyo ni vya hatari kabisa, pamoja kwamba utamani ukipoteze, ni hiki hapa, ulimi. Na midomo. Ya. Sasa ndo sauti inakotokea. Kwa hiyo leo tunaangalia simu kama chanzo. Leo hii ukitafuta asilimia kubwa ya mauaji ya wanandoa, utengano, taraka na nini, hutakosa simu ndani yake. Of course kuna vitu vingine viko karibu na hivyo, vitu kama Pombe, ulevi, usaliti, vitu vinavyoendana na hivyo ambapo sasa simu unakuta inacheza na vyote. Sasa ngoja tuanze na hii simu. Leo tunajifunza somo, unaweza kusema sasa ndani ya risala lote hili tunakuwa tumeshajifunza vitu vingi. Niondoke na ujumbe. Wewe niondoke na nitoe kitu kinaitwa take home message au ujumbe wa kuondoka nao. Mkristo, wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke. Epuka kujaribu kupekua simu ya mwenza wako. Hata kama unamhisi kwamba sio mwaminifu kwako. Hata kama unamhisi sio hakupendi. Epuka kuipekua. Epuka kujaribu kuna mwingine wanaweka mpaka vitu vinaitwa application kama ya kui-track. Lengo la somo hili sio kumfanya, naomba ieleweke vizuri. Lengo la somo hili sio kuwafanya hawa watu ndugu, wanandoa, watu wa karibu wawe mbali mbali kwamba kila mtu na 50 zake. Sio lengo la 50 zake. Lengo lake tutaliona ni asili ya mwanadamu. Leo tutaona vipengele, tutatoa maelezo kwa undani kwa sababu somo kama hili lazima uende mbele urudi nyuma kabla hujakamilisha hoja. Ndio sio? Kwa hiyo tutaona vipengele viko kama 7. Kipengele cha kwanza hoja nitangulia kuvisema kwa karibu haraka haraka ili tuelewe vilivyomo ndani. Hoja ya kwanza, kuchunguza simu ya mwenza wako ni kutafuta makosa. Hakuna mtu anaweza kuingia kwenye simu ya mkewe au simu ya mumewe kwenda kutafuta vitu vizuri vilivyomo. Anaenda kutafuta vitu vibaya, si ndio? Tutakuja kuona Mungu anatufundisha usikae kutafuta makosa. Bwana, kama wewe ungetafuta, ungechunguza makosa yetu, ungalihesabu makosa yetu, ni nani ambaye angesimama mbele yako? Sawa? Hoja ya kwanza. Hoja ya pili, vipengele viko nimesema viko saba, actually nadhani viko sita. Hoja ya pili tutaiona nitasema mme na mke au mtu na rafiki yake, wale watu ambao wanaweza kachunguzana. Lakini sana tuweke mahususi kabisa kwa mme na mke. Ni mwili mmoja lakini sio nafsi moja, sio roho moja. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viko ndani ya nafsi. Mtu anaweza kukiongea, mtu anaweza kukisema ambacho sio sehemu ya nafsi yako, lakini mwili mmoja. Na ile miili wakati mwingine inafika sehemu fulani inatengana, ambayo sio mapenzi ya Mungu. Hoja ya tatu inasema usimpe mtu samaki bali mfundishe kuvua samaki. Yaani unasema una shida ngoja chukua hii samaki. Mfundishe kuvua samaki, atakuwa na samaki wa kutosha. Manake usimfundishe mtu kumbana kwamba kama alikuwa ana lengo la sio mwaminifu. Mfundishe kuwa mwaminifu, usimfundishe kumkamata asipokuwa mwaminifu.
Amina.
Yaani usitumie mbinu za nje, pambana na nafsi iliyomo ndani ya moyo wake. Huko ndiko kuhakikisha kwamba kama ile simu ilikuwa inatumika kukuharibia au kukusaliti, kuzuia asikusaliti kwa kubana simu haitasaidia. Kinachosaidia ni kubadilisha ule moyo wa usaliti. Uko ndiko kumfundisha mtu kuvua samaki badala ya kumpa samaki akala. Haina ubaya kumpa samaki, lakini sana sana kumfundisha kuvua samaki au basi namna ya kulima samaki, kupanda samaki kwenye mabwawa. Pengine cha nne tutaona mtendee mwenzio upendavyo wewe mwenyewe kutendewa. Hiyo ni golden rule, ni kanuni ya Kristo. Kwamba ili kusudi tukupime kwamba wewe ni mtu mwema na mimi ni mtu mwema, kila mtu ni mwema, anapimwa kwa je, anawatendea wengine jinsi ambavyo na yeye anapenda atendewe. Wewe kuulize wewe baba, wewe mama, unayependa kumchunguza, labda unataka kwenda kukagua simu ya mkeo. Ungetamani na wewe mkuta amesha kagua ya kwako? Usingependa, si ndio? Kama vile ambavyo usingependa na wewe usimtendee mwenzio. Hayo yakisema, pamoja na hayo yamesema, Mkristo unayenisikia kama kweli wewe ni Mkristo, una hofu ya Kristo, usiitumie simu yako hata kama una uhuru wa kuitumia kwa ajili ya kuharibu, badala yake itumie kwa ajili ya kujenga.
Ndiyo.
Ndio sio?
Usitumie ndoa simu yako kuvunja ndoa, badala itumie kwa ajili ya kuijenga ile ndoa, kwa ajili ya kuleta mafanikio katika ile ndoa, kwa ajili ya mawasiliano mazuri. Badala ya kuitumia kutumia message ya uchafu na nini, kwa nini usiitumie kwa ajili ya message ya kusalimiana na mwenzio labda yuko mbali? Badala ya kwamba ungeweza kupanda labda gari ukaenda kumtafuta alipo kumsalimia na nini, kwa nini usitumie ile message hata kama hailingani lakini inafanya kitu kama hicho? Hailingani na kwenda moja kwa moja physically wewe mwenyewe, lakini simu inaweza kusaidia kuleta mawasiliano badala ya kuyavunja. Ndiyo, sio? Hoja ya tano inasema binadamu ni kiumbe mwenye kuhitaji faragha kwa asili yake. Kwa asili tu kitu kilichomo kwenye maungo yake, moyo wake, simu yake, kwa asili Mungu amemuumba akione yeye mwenyewe, ashughulike nacho yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuonwa na mtu mwingine katika hali ya kawaida. Lakini ikisemwa hivi haina maana kwamba jamani simu yangu na ya mwenza wangu, simu yako na mwenza wako, simu yako na nani wako, iwe sasa iwe ni kama kituo cha polisi, mtu ukiona huku unaenda huku. Zinatakiwa ziwe na na aina fulani ya uhuru. Mtu anaweza kama azima, hebu watu wanafika sehemu fulani hata kumpa mwenzake simu. Hebu nisaidie kwangu imeisha credit, nisaidie nipige simu. Hawawezi kwa sababu naogopa kwamba ataitumia mtu akikupa simu yake, nani ananisikia? Mkeo amekupa simu yake, mume amekupa simu yake kwa ajili ya kutumia, tumia yale makusudi mrudishie.
Ndiyo.
Nani yuko pamoja na mimi?
Amina.
Hoja nilizozitoa zote nitazithibitisha kwa maandiko na ni kwa lengo lake, sibishani na mtu. Lengo na sio mimi bali neno la Yesu Kristo. Nawaambia iliyo kweli, naiambia nafsi yangu iliyo kweli. Labda kuna wengine watapona. Bwana anasema nimekuwa mambo yote katika hali zote ili kuna kwa namna yoyote niweze kuwaokoa watu.
Ndiyo.
Labda kama kulikuwa kuna watu 100 wangekufa Tanzania kwa sababu ya kugombania simu na mambo ya usaliti, labda idadi itakatika nusu wabaki 50. Labda mwaka unaofuata wakisikia ili neno watapungua wabaki 25 au waishe kabisa wasife. Wafe kwa mapenzi ya Mungu, sio kwa mapenzi ya mwanadamu. Nani kwa pamoja na mimi? Hili ni somo refu kidogo lakini kwa mapenzi ya Mungu tutalimaliza. Na kipengele cha mwisho tutaona kwamba mmeo au mkeo ni mtu mzima ajuae jema na baya. Huwezi kumfundisha kwamba nataka kuangalia kwenye simu yako nijue nihakikishe kwamba mambo mabaya anayajua, na akiyajua anayafanya kwa makusudi au hayafanyi kwa makusudi, lakini anajua kama wewe vile. Nani yuko pamoja na mimi? Hizi hoja zote zina mistari ya kibiblia na ni kwa ajili ya faida. Of course, ingekuwa ni mapenzi ya Mungu ni kile. Unajua mapenzi ya Mungu na mapenzi ya mwanadamu hayalingani. Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwenye Mathayo 19 mapenzi ya Mungu ilikuwa tangia mwanzo mtu na mkewe wataishi pamoja mpaka kifo kitakachowatenganisha. Wakamwambia lakini sasa mbona kama Musa aliruhusu kwamba atampa mwenzake taraka au anasema ni kwa sababu tu ya ugumu wa mioyo ya wanadamu, haikuwa mapenzi ya Mungu tangia mwanzo. Wanadamu walifika sehemu fulani wakamshinda Mungu, ikabidi tu Musa alazimike kufanya hicho kitu. Na sio yeye mwenyewe, alitumwa na baba yake na baba. Kwa hiyo kuna mapenzi ya Mungu na mapenzi ya Mungu ni kwamba hawa watu wangeweza kuwa na umoja wakashiriki. Kama wewe nitangulia kusema vile vile, kama kuna mume na mke wana uwezo wa kutumia simu zao zikawa wazi pamoja, hakuna kosa, ni jema, ni jambo jema zaidi.
Amina.
Na labda wakawa na simu moja. Ikitokea labda wanakaa pamoja, labda wanafanya kazi kwenye duka moja, wana simu yao moja, hawaachani, lakini mmoja anaamka anaenda kule, mwingine anaamka anaenda kule, au mmoja yuko nyumbani, mwingine yuko mbali, basi kila mtu atakuwa na simu na zile simu sio busara, na hakuna neno la Mungu linalosema kwamba hawa watu wakaguane simu kwa sababu wanaweza kumalizana. Biblia inasema katika kitabu tufungue kutoka katika kitabu cha Mithali, no sio Mithali samahani. Mhubiri. Mhubiri mlango wa 7 mstari wa 21. Mimi nikifika pale naomba mniruhusu nisome kwa sababu muda utakuwa umeenda. 7:21 nasema hivi. Sikiliza vizuri, huu ni mstari mzito sana.
Ule wa Mika nitaurudia baadaye, lakini ngoja nije kwenye huu. Tena usitie moyoni mwako maneno yote yaliyosema, usije ukamsikia mtumwa wako mwenyewe akiwa anakutukana, kwa kuwa mara nyingi moyo wako pia unajua ya kwamba wewe mwenyewe umewatukana watu wengine. Nani amesikia maneno? Usiwe yule mtu ambaye yuko macho anajaribu kuweka sikio lake wazi sehemu nzuri aweze kama vile kufanya upelelezi. Ni nani wanaonisema vibaya? Ni nani? Hii ina apply kwenye simu. Anasema kwa sababu utakuja kugundua kwamba mtumishi wako, mtumwa wako au labda mkeo au mmeo kuna kitu fulani kakusema kibaya ukiwa umekaa masikio yako wazi sana. Wakati mwingine ziba masikio. Ziba masikio. Unapoziba masikio ina maana kwamba uache mambo mabaya endelee, hapana. Tumia mbinu za kimungu kujaribu kutengeneza mambo mazuri katika maisha yako. Leta maelewano katikati ya mkeo na mume. Na niko pamoja na mimi? Ndio. Kwa hiyo tumeona katika hii mistari miwili, mmoja wa Mika anasema ilinde midomo yako. Ilinde midomo yako, kuta za midomo yako, ili kusudi mwenza wako ni mke ni mme alalaye kifuani mwako asija kajua, kwa sababu adui za mtu ni watu walio ndani. Okay. Mika anaongea nyakati mbaya. Nyakati ambazo kuna uharibifu. Wewe nikwambie, hakuna nyakati mbaya kama hizi tunazoishi. Lakini vile vile kama neno la Mungu linatupa uhuru kwamba mke mambo yake akitaka yawe ya kwake ya salamu anasalimiana na nani, mme akitaka salamu anasalimiana na nani. Of course msiishi vile kwa kutengana na kubaguana kiasi hicho, ni kosa. Kwa sababu Mungu anasema tuwe pia na umoja. Anasema tazama ni vema na vizuri watu kuishi pamoja kwa umoja. Watu ambao hawawezi wakawa na umoja ni nini? Nani naongea na nani na wasiliana na nani ni maficho. Huo sio umoja, vile sio mapenzi ya Mungu. Lakini vile vile isiende upande wa pili ambapo huyu anajaribu kumkagua huyu kiasi kwamba waje waishi katika haya mauaji yanayoendelea. Vinaitwa homicide. Homicide ni watu wa nyumbani wanapouana. Mtu akioa na jambazi unaweza kusema labda jambazi alikuwa anatafuta mali, ilikuwa na nini, lakini watu wanaouana wanaosema I love you, I sweet nini nini, ni kitu cha masikitiko makubwa sana. Kwa hiyo unaona kulingana na neno la Mungu anasema tujifunze kuweka pamba masikioni na machoni ili kusudi tusije tukajikuta kwa bahati mbaya umeona visivyostahili kuonekana, ukasikia visivyostahili kusikika. Wewe wapi kuna mtu ambaye muda wake ni kuuliza uliza. Ehe, ilikuwaje? Amefanya. Hebu niambie, baba yako amefanya hivi mlipotoka mlikutana na nani? Labda kitoto chenyewe kidogo hakijui. Ukakuta hasira zimekuja. Kumbe kitoto hata hakijui cha kusema. Kuna wamama wengine anaweza akamtafuta au hata wababa. Anataka kumuuliza mtoto wa miaka 2, baba yako na mama yako. Mtoto hajui, anaongea vitu vingine. Labda ameona ng'ombe anafikiri mtu. Tujifunze kufanya nini? Au wakati mwingine unaleta ugomvi katikati ya watoto. Kwa mfano ni mme ameondoka na mtoto au ni mke ameondoka na mtoto. Mfano inajulikana aliyekuwa naye ni mmoja. Baadaye vitu vilivyotokea wakati hayupo kwenye hiyo safari vikamfikia huyu. Aliyevifikisha atakuwa ni nini? Si yule mtoto aliyekuwa naye tayari umeshamuingiza kwenye ugomvi wenu. Wakati mwingine tujifunze. Ngoja nikwambie neno la Mungu ni kweli siku zote. Biblia inasema katika kitabu cha Amos mlango wa 3, huu mstari wanautumia sana. 3:3 anasema Amos 3 usifungue na isema. Anasema je, watu wawili waweza kutembea pamoja isipokuwa wamepatana? Anachotaka kusema ni kwamba kwenye hii context au muktadha kwamba kama hamna mapatano usitegemee kwamba mtaendelea pamoja. Jifunze kupatana. Ngoja ulize, kuchunguza simu ndo kutafuta kupatana? Hapana.
Vipi kuchunguza documents? Vipi kuchunguza diary? Vipi kuchunguza nguo? Wewe tuangalie kwenye mifuko yake. Wewe tuangalie kwenye kibegi chake. Hivyo vitu vyote tujifunze, ni mapenzi ya Mungu kwamba jaribu kupatana kwanza. Biblia inasema kwenye kitabu cha Maombolezo mlango wa 3 mstari wa 51 anasema macho yangu yameuathiri moyo wangu. Macho yanachokiona huwa yanaathiri moyo unachokifikiri. Mtu akishaanza kuona vitu visivyo sawa, lazima ule moyo utageuka na utaenda kufanya mabaya zaidi. Na uovu ukishafika moyoni, umefika ikulu. Ni pabaya, ni vibaya. Na niko pamoja na mimi. Lakini vile vile ili somo limefundisha kwamba watu wasiaminiane. Ili somo limefundisha hivyo. Je, ili somo limefundisha kwamba watu wasiaminiane? Hapana. Ili somo limefundisha kwamba watu wasishirikiane. Je, ili somo limefundisha kwamba watu wafichane? Hapana. Lakini watu wasichunguzane kwa kutafutana mabaya. Nani yuko pamoja na mimi? Hem, tuende katika vipengele vile. Nasikitika kwamba tuna mambo mengi, lakini kwa neema ya Mungu sijajua kama tumemaliza, lakini kwa neema ya Mungu wewe tumwamini Mungu. Tutamaliza. Zaburi ya 130 mstari wa 3 Biblia inasema hivi. Kipengele cha kwanza kinasema kuchunguza simu ya mwenza wako ni kutafuta makosa, ambayo sio tabia ya Mungu. Wewe kwambia tujifunze tabia za Mungu, ndio sio? Zaburi ya 130 mstari wa 3 anasema Bwana kama wewe ungali hesabu makosa yetu, ni nani angesimama mbele yako? Mungu kama ungekuwa je, Mungu haoni simu zetu? Haoni message? Mungu kama angekuwa zile message kama sisi binadamu tunavyozitafuta, angekuwa anazichukulia hatua, tungesimama. Kwa hiyo tujifunze tabia ya kimungu. Hoja ya kwanza. Hoja ya pili inasema nadhani nitaisoma kwenye King James, nitaisoma kwenye King James 5 eti 5 nani? Mithali 19, ngoja nisome kwenye King James. Mithali 19 mstari ule wa 11 anasema hivi, Mithali 19:11 kwenye King James anasema the discretion of a man differs and his anger, and it is his glory to pass over a transgression. It is his glory to pass over his transgression. Anasema ni utukufu wa mtu kujisahaulisha makosa ya mwenzi wako. To pass over. Yaani unayapita juu makosa ya mwenzio. Yaani maana yake ni kama hapa ametumia neno kusamehe, lakini ndio ina maana hiyo, lakini iko zaidi ya hapo. Yaani vile kuto kujali sana makosa ya mwenzio.
Amina.
Ni hii haina tofauti na lile neno tulilosoma kwenye Zaburi ya 130, Bwana kama wewe ungehesabu makosa yetu. Anasema busara ya mtu huyairisha hasira yake, nayo ni fahari yake kusamehe au kuto kuangalia makosa. Hata kama unahisi, ngoja nikwambie wewe Mkristo unayesikia kutokea mbali na sisi tulioko hapa. Hata kama unahisi mwenza wako simu yake ina message mbaya, usizitafute sana. Fanya mbinu inayoweza, sikiliza vizuri. Fanya mbinu inaweza kuwaleta karibu zaidi ili kusudi zile message zipungue, lakini sio kwenda. Kwanza by the way itakuumiza moyo. Kwa mfano kama ameenda kwa kuta amemwambia mwenzake nakupenda, anamwambia mtu mwingine. Kwa kukasirika na kuumia itamzuia kumpenda huyo mtu? Haiwezi, itaendelea. Kwa hiyo tunajifunza kitu kingine, fanya hivyo kwa ajili ya moyo wako, usije kupata heart attack.
Amina.
Kusoma katika kitabu cha, kwa hiyo tuko tunaangalia kwamba kuchunguza simu ya mwenza wako ni kutafuta makosa ambayo sio tabia ya kimungu. Tusome kutoka katika kitabu cha Warumi mlango ule, tulikuwa kwenye Agano la Kale kwa muda kadhaa kadhaa sasa. Hem tuende katika Warumi Agano Jipya. Nani yuko pamoja na mimi? Mlango wa pili wa kitabu cha Warumi. Hem sikiliza neno la Mungu lilivyo wazi. Mstari wa 22 na mpaka 24 anasema wewe, Warumi 2:22 anasema hivi.
Warumi 2:22 anasema hivi. Kwa shafika huko nimefanya kukusubiri sasa muda wangu umepotea. Lakini sio mbaya tutafika tu. Warumi 2:22 anasema hivi. Wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini mwenyewe. Wewe uchukiaye sanamu, wateka mahekalu. Wewe ujisifuye katika torati, wamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi torati. Anasema hivi. Kwa lugha nyingine unaweza kusema wewe uichunguzae tafutae message mbaya kwenye simu ya mkeo, simu ya mmeo, wewe mwenyewe unazo? Ndicho anachosema. Sema wewe unayopambana na wazinzi, unayopambana na walevi, si mlevi mwenzao, wewe hulewi. Ukisoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 8, huu mstari sikuwa nimeweka lakini Roho wa Mungu ameuleta hapa kwa sababu unafanana. Yesu alimwambia wale watu waliokuwa wanamshtaki yule mwanamke, mlango wa 8 kuanzia mstari wa kwanza hapo. Walimletea mpaka mstari mlango wa 8 Yohana. Akasema mtu asiye na makosa, asiye na dhambi awe wa kwanza kumrushia jiwe. Si ndicho alichosema? Kama unahisi, kama mimi ninahisi, maana simsemi mwingine na mimi najisema. Kama ninahisi kwamba ni mkamilifu, sina ubaya katika message, sina ubaya katika nini. Message yote mtu hata kisoma haina shida. Basi ni haina ubaya nikienda hata kumwangalia na mwingine kama yuko kama mimi. Lakini wewe kwambie kwa asili watu wenye shida ya kuchunguza message za wenzao mara nyingi ndio wanakuwa nazo nyingi kuliko wengine. Sema wanazidi, wanajua namna ya kuzificha. By the way, sio tabia nzuri watu kufichana ma message machafu. By the way, ni mambo mabaya. Lakini Mungu anatufundisha, Mungu anatufundisha tunapokuwa katika mazuri, tunapokuwa katika mabaya, namna ya kutoka na kuyafikiria yaliyo mema. Nikisema hivi sina maana kwamba mtu aendelee mwache bwana ana uhuru wake. Hapana, wewe unaye tunasema mwache na uhuru wake. Acha hayo mambo, hayampendezi Mungu. Unaweza kumficha mwenzio, unaweza kumficha yule, lakini Mungu wa mbinguni unaweza kumficha. Huo ukweli. Lakini mwenye kuhukumu, mwenye hukumu sahihi ni nani? Mungu. So Mungu akinichunguza mimi, ana haki ya kunichunguza kwani mtakatifu. Lakini nitatokaje nini nikamchunguze yule, mchunguze yule wakati mimi mwenyewe ni mkosaji? Nani yuko pamoja na mimi? Tuko tunaangalia kuchunguza simu ya mwenzako. Ni kutafuta mabaya, ni kutafuta makosa, tabia ambayo sio ya Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, ni tendo ambalo sio la upendo. Hem tuangalie Wakorinto wa kwanza mlango wa 13 kuna mlango maarufu wa habari za mambo ya upendo, maarufu sana. Anapoanza anasema nijaposema kwa lugha za malaika na wanadamu, kama sina upendo nimekuwa debe tupu, nimekuwa upatu uvumao. Sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Ukisoma kwenye huo mlango mstari wa 10 na mlango wa 13 wa Korinto wa kwanza 4 na 7 anasema hivi. Nitayapitia maneno haya haraka haraka. Anasema upendo huvumilia, unafadhili, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Manake mtu anayekuwa anachunguza simu ya mwenza wake, kwa ufupi tu anakuwa anahesabu mabaya. Hakuna upendo hapo. Watu wanaochunguzana wanachunguzana kwa sababu wanapendana moja kwa moja. Hapana. Lakini wachungaji hawawezi kufundisha vitu kama hivi mpaka watu wao wauane. Mwaka jana nimeenda kwenye misiba kama miwili ya mume amemua mke wake. Na ukichunguza pombe na simu vimehusika asilimia zote. Lakini wako huko Bwana awe na hao weje kafundisha vitu kama hivi ili kusudi watu wao wapone. Wako kwenye Bwana awe na mtolee Bwana, mtolee Bwana. Unaenda kubarikiwa, unabarikiwa kwa kaburini. Tufundishane hata haya. Hoja ya pili, sasa sijajua kama nitamaliza.
Mme na mke ni mwili mmoja lakini sio nafsi moja. Biblia inasema katika Mathayo mlango wa 19 mstari wa 4 mpaka 5, anasema je, hujui kwamba mtu aliyemuumba mume na mke aliwaumba mume na mke akasema nao watakuwa mwili mmoja, lakini hajasema wamekuwa nafsi moja. Biblia ina nataka kukumbusha tu kwamba kweli agano lao linawaunganisha. Biblia inasema linawaunganisha katika. Ndio sababu mmoja anaweza kama ameokoka mwingine akawa hajaokoka. Ndio sio? Kinachookoka ni si roho. Roho ni tofauti na nafsi za ndani ni tofauti. Ngoja nikwambie hata mawazo. Okay, just imagine mtu ametoka labda ni Matumbi wa Tanzania, ameenda amemuoa mtu kutoka labda Vietnam. Unataka kuniambia kwa vile tu amefunga ndoa basi watakuwa wameanza kufikiri pamoja na nini na nini. Kila mtu ataanza, huyu ataendelea kutaka kuendelea kula nyoka, mwingine atasema nyoka mimi sili. Lakini tayari wameungana. Kwa hiyo wako mwilini, lakini roho wako tofauti, nia ziko tofauti. Lakini mkibahatika mkawa nia moja, Mungu anasema mkanie mamoja. Ni vema, lakini je, muda wote yanatokea? Hayatokei. Sio muda wote. Lakini mapenzi ya Mungu yatokee, waweze kuungana katika nafsi zote, katika kila kitu, lakini haijatokea. Biblia inasema katika kitabu cha Galatia mlango wa 6 mstari wa 5, anasema kila mwanadamu atalibeba furushi lake mwenyewe. Akimaanisha kwamba haijalishi kwamba walikuwa mwili mmoja, lakini siku ya siku kila mtu atabeba mzigo binafsi. Huwezi kumchukulia mkeo mzigo. Tunaweza kuchukulia, Mungu anataka tuchukuliane mizigo hapa duniani. Nenda Biblia iko wazi katika kitabu cha Yakobo mlango wa 5. Tuchukuliane. Hata hiki ya Galatia. Lakini hatima yake ule nafsi ya mtu, kila nafsi inasimama mbele za Mungu kivyake vyake. Kwa hiyo kama alikuwa anakusaliti kwenye simu, Mungu atamhukumu adhabu. Kama mlikuwa mnasalitiana, mtahukumiwa kila mmoja asilimia zake. Nani yuko pamoja na hili neno? Wewe mimi nimewathibitishia kwa maandiko na sio kwamba natafuta kuwathibitisha, na naamini hakuna anaye atupingani hapa, tunaongea neno moja. Lakini kuna uwezo ukatokea mapenzi ya shetani ni watu wamalizane. But mapenzi ya Mungu ni watu wawe wamoja. Lakini kama hawajawa wamoja basi wasiuane. Biblia inasema katika kitabu cha Ezekiel mlango wa 18 mstari wa 20, Biblia inasema hivi, sitafungua huko kwa ajili ya anasema nafsi itendayo uovu ndiyo itakayokufa.
Amina.
Huwezi na akasema mtoto hata kufa kwa ajili ya makosa ya babaye na mtoto na baba hata kufa kwa makosa ya mwanae. Vile vile mtu hawezi kafa kwa makosa ya mkewe. By the way, mtu anaweza kafa kwa makosa ya mkewe au mumewe. Kwa nini? Mtu anaweza kaenda akafanya makosa akapata ukimwi akamua na mwenzake. Ndio sio? Inatokea. Lakini sio hukumu, sio Mungu anakuwa hajaingilia pale kwenye hukumu. Ni shetani ameamua tu anawapiga. Shetani. Au ni Mungu kamruhusu shetani kama Mungu alivyomruhusu shetani amjaribu Ayubu. Mapigo alikuwemo. Watu kwa tunaangalia kipengele cha pili kinachosema mume na mke pamoja kwamba kweli wameunganishwa, lakini kila mtu ana nafasi yake na anawajibika kivyake. Mwache awajibike. Kama anakusaliti mwache akusaliti, Mungu atamshughulikia. Sehemu nyingine anasema kisasi ni cha Bwana. Lakini vile vile okay, tuendelee. Hoja ya tatu inasema usimpe mtu samaki, mfundishe kuvua. Badala ya kuhangaika ukaenda kwa mtaalamu wa masimu, wewe naomba unisaidie namba yake ni hii, weka application, message zake zote zitakuja kwanza zinagonga kwangu, alafu nikishaziona nitaamua niziende kwake nimuone anafanyaje. Ni kujidanganya. Kuna watu wengine wanaweka hata application ya kumwangalia mwenza wako, unamtrack. Hivi yuko wapi? Amefika Kinondoni. Yule pale. Si leo Samiaga naenda Kibaha, mbona leo namuona Vingunguti? Mbona kama vile namuona ameenda Chanika huyu. Alafu hii ni mara ya tatu yuko Chanika. Kila Ijumaa anaenda Chanika. Wewe kwambie Mungu alipenda kwamba uweze kukaa hapa ujue yanayoendelea Chanika? Hapana. Mungu ndio sababu Mungu ametupa mipaka. Tusijue kilichoko nyuma ya nyumba, nyuma ya mlima, upande wa pili. Tunapojaribu kukaa hapa, unajaribu kumtrack huyu kapanda na boti ameenda mpaka Zanzibar huyu. Huyu ataisha kwa Arabu sasa hivi. Kujidanganya. Usimfundishe mwenzako, usimpe mtu samaki. Mfundishe. Badala ya jaribu labda kuna kitu kimepungua kwako. Hoja inayotafutwa hapa sio, sijui kama inaeleweka, ni kwamba usifanye bidii kubwa kumdhibiti kwenda huko. Dhibiti chanzo kinachofanya aende huko. Labda ana upungufu wa neno la Mungu, ana hofu kidogo, labda hamwendi kanisani, hajawahi kuhubiriwa kwamba kumsaliti mwenzio ni dhambi. Anavijua lakini havijamgusagusa. Kujua anajua, lakini havijamuingia ingia. Soma okay. Anzeni program ya kusoma neno la Mungu pamoja mwezi mzima uone kwamba atakuwa anaendelea kwenda kule. Labda hata ende. Maana huko ndiko kuhakikisha kwamba umedhibiti chanzo cha moto, udhibiti moto wenyewe. Kwa sababu ukija kudhibiti moto wenyewe tayari nyumba ishateketea. Nani yuko pamoja na hili neno?
Amina.
Biblia inasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 13 mstari wa 10. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, labda sifungue kwa ajili ya muda, nimeshashtukia kama muda hautoshi. Sitaki kuacha mstari mmoja na sitaki hii somo kufundisha siku mbili mara mbili mfululizo. Yohana 13:10 Yesu aliwaambia wanafunzi wake akasema, yeye aliyekwisha oga hahitaji kuoga tena, bali kutawaza tu miguu. Alichotaka Yesu kusema ni kwamba kama mtu kweli kastakasika, huhitaji tena kumtafutia utakaso mdogo mdogo, anakuwa ametawa. Yaani sijui kama hoja inaeleweka kwamba kama mtu amefundishwa kweli ya Mungu, amejua mapenzi ya Mungu, huhitaji tena kupambana naye katika hayo mengine. Yeye mwenyewe ataenda huko kuliko kuzuri. Ndio hoja kusema kwamba usidhibiti chanzo cha moto, amini usidhibiti moto, dhibiti chanzo cha moto. Ndio kwamba usimfundishe mtu, amini usimpe mtu samaki, mfundishe samaki kuvua samaki. Ndio maana yake. Maana yake shughulika na chanzo cha tatizo. Shughulika na chanzo cha tatizo. Mstari wa 15 Yohana, no, mlango wa 15 Yohana 3 anasema hivi. Yohana 15:3. Yesu akasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Huyu mtu labda hajasikia neno ndio sababu ni mchafu. Ndio sio? Labda hamwendi naye kanisani, wewe unamwacha anaenda, kwa hiyo haoni sababu na yeye amechoka. Vipi mkishikana pamoja mkawa mnaenda mnajifunza kweli pamoja? Huko ndiko kumfundisha mwenzio kuvua samaki. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno. Maana labda mwenzako ni mchafu katika message na matamanio na nini, kwa sababu kule ndani hajatakaswa. Hajapata lile neno alilotuambia Kristo.
Amina.
Ndio sio? Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 9 mpaka 10 anasema ninyi mlikuwa wazinzi wa sharati, lakini anasema lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlitukuzwa. Maana kwa asili tunaweza tukuwa na mambo yote hayo mabaya, lakini tunapokuwa tumeoshwa na kutakaswa na kutukuzwa na kuinuliwa, hayo mambo ni rahisi sana kuyaacha. Na niko pamoja na mimi. Kwa hiyo tushughulike na chanzo cha tatizo, ningeweza kusema hivyo kuliko kushughulika na tatizo lenyewe. Of course likishatokea tatizo litushughulikie, lakini ingekuwa vizuri, prevention is better than cure. Kinga ni bora kuliko tiba. Hoja ya nne inasema hivi, mtendee mwenzio kama wewe mwenyewe unavyopenda kutendewa. Kama unahisi kwamba unapenda watu wakague simu yako, na wewe kagua za wao. Lakini sio hivyo tu. Kama basi wewe unaweza ukagua simu yako usione adha, mwache mwenzio. Lakini angalau Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 2 anasema hivi, Kwa nini unajaribu kutoa kibanzi kwenye jicho la mwenzio wakati wewe mwenyewe una boriti? Unaweza kukuta mtu anayechunguza, ndio sio au sio? Anayechunguza mwenzie unakuta na maboriti ya message. Lakini anachunguza kama message. Mbona hii message inaonekana aliposema kwamba yale mambo ni mambo gani kwanza? Yale mambo gani? Labda ni vitu kama hivyo. Unaanza kitu inaitwa surmising au kama vile hisia. Hisia zinaua. Lazima tujifunze kuepuka kuhisi sana. Kuna mtu ambaye anaishi kwa hisia. Kina mama, nisikilize vizuri ndugu zangu. Kuna mtu anaweza akaja akaona huyu jamaa mbona kama siku zote akiingia anatanguliza mguu wa kulia. Alafu leo akafanya hivi akaanza na kushoto. Kutakuwa kuna kitu hapo. Jamani. Hisia tu uliona alivyofanya ule mguu. Hapo kuna huyu mchawi. Hisia. Hapana. Tuwe na mipaka katika hisia. Hilo ni somo la kujitegemea lakini hapa linaingia. Soma katika kitabu cha Mathayo, ngoja nisome Mathayo 7:12 pale nilijaribu anasema okay, hii ni ile ni golden rule, ile kanuni ya dhahabu ya Kristo. Kwa maana yale mnayotaka kutendewa, Mathayo 7:12, watendeeni na wengine vivyo hivyo. Ndio? Si ndio? Na Yesu akamwambia yeye asiye na dhambi awe wa kwanza kumrushia huyu mwanamke. Yeye asiye na message mbaya awe wa kwanza kupekua simu za watu. Niko pamoja na mimi. Au kutegesha au kitu kingine, au wakati mwingine unaweza kukuta mtu anaongea na simu mwingine ukasikia kama vile kafunga na pumza ili kusudi isije kamzuia kusikia. Anakwenda naenda, unaweza kujua mpaka anajigonga kwenye ukuta, hajauona, anajaribu kusikiliza kilichosemwa. Jamani, tuwe na mipaka katika hayo. Nani mwenye kusikia haya? Kama anaweza kusikia maneno anayosema Roho wa Mungu. Na huyo mtu unayemsikia ni mwepesi wa kutega masikio awasikie wengine wanachokisema, ndiye mwenye matatizo ya kusema.
Amina.
Kabisa. Kweli kabisa. Mtu katika vipengele viwili vya mwisho. Kipengele cha tano kinasema binadamu ni kiumbe mwenye kuhitaji faragha kwa asili. By nature, kwa asili yake tu. Yaani message inayoandika hata kama ni message tu ya kawaida, mwanadamu ameumbwa ili kusudi isomwe na yeye mwenyewe au isomwe na yule aliyemlenga. Yaani kwa mfano kuna message, ngoja niwape mfano mzuri. Kuna message zangu hapa ziko kwenye simu. Sitamani kabisa yule na yule na yule na yule azijue. Lakini haziwahusu, ni faragha tu ya binadamu. Kama vile ambavyo mwanadamu ameumbwa na faragha, anatakiwa ajisitiri mwili wake. Anatakiwa pia anatamani asitiri na nafsi yake. By nature. Bila kujalisha kwamba kuna mtu hapa alitoka kwao akaja akakulipia mahari au mkafunga ndoa mkafanya nini akawa mmeo akawa mkeo, haijalishi, ile faragha inatakiwa ibaki. Yaani kwa mfano mimi natamani ninayoongea na yule pale asiyajue na yule. Hata kama hayawahusu. Leo hii watu wamepoteza faragha, akienda kala chakula anakirusha kwenye mtandao wa Facebook, watu wote wajue leo nimekula hiki. Mradi kiwe kinavutia. Sawa. Of course kuna mipaka, kuna mtu unaweza ukamuonyesha mtu labda unamvuta siku nyingine mkutane na yeye mle pamoja na nini na nini. Hiyo lakini kuna mtu mwingine lengo lake ni kama kule kuwalingia wenzake, kuwalingishia.
Amina.
Ipo sio?
Ndiyo.
Kitabu cha kwa hiyo binadamu kwa asili ni mtu mwenye faragha. Tuliona kwenye kitabu cha Mika, sihitaji kurudi. Turudi pale kwenye Mika. Mika tulisoma. Anasema ilinde midomo yako ili kusudi mkeo mmeo anayelala pembeni yako kifuani kwa asiyajue. Ni asili tu. Of course Mika alikuwa anaongea nyakati mbaya. Lakini je, nyakati tulizo ni je ni nyakati nzuri mwanadamu alikuwa mzuri? Ni nyakati zipi? Nyakati zote sio nyakati nzuri.
Lakini kwa sababu mstari tushausoma mwanzo, tuuache, twende kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 27. Samueli wa kwanza 9. Ni kwa habari za Sauli. Sauli alipokuwa anatawazwa kuwa mfalme wa kwanza wa Israeli, alienda akakutana na Samueli na mtumishi wa Mungu Samueli, nabii. Walikuwa wameenda kutafuta punda za baba yake mzee Kishi. Sauli yuko na mtumishi wa baba yake. Wakatafuta, baadaye wakasema twende kwa Samueli, labda anaweza katusaidia, muonaji wa Mungu akatuambia uelekeo. Ni kama walikuwa wanatumia kama kuwatabiria wapi waelekee. Walipofika Samueli akasema, "Hey, ndio nilikuwa nakutafuta wewe, ndio nakuta wewe ndio mfalme sasa. Nilikuwa nakutafuta. Panda pale juu tukale chakula." Kula chakula na Samueli wakati ilikuwa ni kama kuitwa ikulu. Sauli ameenda, yeye ameenda kwa ajili nini? Kutafuta nani? Punda zile waliopotea. Anashtukia anakutana na mtumishi wa Mungu, anamwambia twende tukale chakula. Na njaa ishawapiga. Unaitwa ikulu kula. Baada ya muda akamwambia, labda ni 9:27, nifafanue kusudi muelewe. Maana nikisoma mta. Baadaye walipokuwa wanashuka na Samueli washakula na wageni wameitwa. Kwa hiyo mpango wa kwenda kutafuta nani umeisha. Samueli akasema, kwanza hawa punda washapatikana saa nyingi, nimeshaonyeshwa katika roho. Kwa hiyo baba yenu ana wasiwasi na ninyi. Punda wapo tayari, wako nyumbani. Lakini tuna jukumu kubwa zaidi leo. Akamwambia waliposhuka wametoka kwenye kile chakula cha pamoja, akamwambia Sauli. Akamwambia, mwambie huyu mtumishi mliokuwa naye atangulie mbele tubaki wawili. Walivyobaki wawili akachukua mafuta yaliyoko kwenye pembe ya mafuta au kwenye kibuyu, akamiminia mafuta akasema sasa tayari tuko tunakutawaza kama mfalme. Sauli akaenda, wakafika nyumbani, mjomba wake akasema nina taarifa kwamba mmekutana na Samueli, mlikula pamoja naye nini, kwani Samueli alikwambia kitu gani? Yaani anataka. Sauli akampa vitu, akamwambia kitu kimoja cha pili akakificha. Akamwambia alituambia kwamba nani punda wameshapatikana. Kwani hawajapatikana? Akasema punda wapo tangia jana wapo hapo. Hicho ashatuambia. Lakini kwa habari za kutawazo kwamba ni mfalme akazificha. Wewe kwambie ukipata ujumbe muhimu usimwambie kila mtu. Wakati mwingine kuna ujumbe muhimu uko kwenye simu yangu, uko kwenye simu ya yule. Labda ni kitu chochote kile. Sio lazima kila mtu akifahamu. Sauli alitunza siri ile. Kwa sababu ilikuwa ni kitu kikubwa. Ndani ya simu kuna vitu muhimu vile vile, ndio sio? Unaweza kukuta ni kitu hakina hata uhusiano kabisa, nisikilize. Hakina hata uhusiano na usaliti na nini, lakini tu ni jambo tu. Labda mtu okay, kwa mfano labda ni kijana mmesoma naye sekondari zamani, kitu cha aibu ambacho ulikifanya mkakumbushana. Mimi nakumbuka tulipokuwa form 1, wakati huo watu hawavai viatu. Kijana mmoja akaenda na viatu, akaenda na ndara. Alipofika nani tulikuwa tunaita baroni au nani mesini au kwenye sehemu ya chakula kama kantini. Si akala akasahau zile ndara akaondoka. Amefika njiani wanamkama, wewe form 1 mbona unatembea unapekua? Mtu hajazoea viatu. Huyo mbio akaenda akachukua vile. Sasa kwa mfano unakuta mtu nimeandikiana labda na huyo tumekumbushana haya mambo, unakuta labda mwenza wako naye anasikia kumbe wewe unajifanya unatembea na matai, ulikuwa hata viatu hujui kuvaa. Ni vitu tu vya kwake vya zamani, hakutaki kuvijua. Kitu kama hicho. Nani yuko pamoja nami? Au vitu vya nyumbani kwao alikotokea ambavyo sio si huhitaji kuvijua. Nani yuko pamoja na mimi? Ndio. Biblia inasema katika kitabu cha ngoja Mathayo 14. Hem tuangalie mtu mwanadamu kwa asili ni mtu wa faragha. Iwe ni vitu vibaya, vitu ni vitu vyake tu ni faragha yake. Mwili wake ni faragha yake. Mathayo 14:23. Moyo wake ni faragha yake. Mathayo 14:23. Sijui kama muda unaruhusu. Mathayo 14:23. Hem sikiliza. Mathayo 14:23. Biblia inasema hivi. Naye alipokwisha kuaga makutano alipanda mlimani faragani kwenda kuomba.
Na kulipokuwa jioni alikuwa huko peke yake. Yesu mwenyewe alikuwa na muda wa kuwa na faragha. Of course, faragha ya Yesu ilikuwa ni faragha tofauti na hii tunayoongelea. Faragha ya Yesu ilikuwa ni kwenda kuongea na baba yake. Lakini kama vile ambavyo tunatakiwa tuna faragha kwenye sala zetu, tuna faragha, lakini tunakuwa na faragha na mambo mengine, ndio sio? Faragha ni sio ya aina moja tu, ya mambo mengi. Faragha ni nini? Siri. Sehemu ya peke yako. Ngoja kwambie, wewe mwanaume, wewe mwanamke, mruhusu mwenza wako awe na vitu vyake vya siri zake ambavyo sio lazima uvijue. Ili mradi haviharibu, havivunji wala havibomoi. Tuko tunaangalia somo linalosema simu ya mkeo au simu ya mmeo. Nani yuko pamoja na maneno? Hoja ya mwisho ni hoja ya sita, inasema mmeo au mkeo ni mtu mzima ajuae mema na jema na baya. Kwa hiyo kujaribu kumfundisha kwamba hii message ni mbaya, hii ache, ujue unajidanganya. Kwa sababu tayari anaijua ni mbaya, anaitunza ikiwa mbaya, anaiandika ikiwa mbaya, anajua huwezi kufanya chochote. Sana sana nenda kamtakase. Ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya neno nililowaambia. Aliyekwisha kuoga hahitaji tena kuoga, anahitaji tu kufanya nini? Kutawaza miguu peke yake, kusafisha miguu peke yake. Maana huku kwingine ni mkamilifu. By the way, tujifunze kuoga kila itwapo leo nafsi zetu. Hili somo halifundishi kwamba tufuge uchafu, tufuge usaliti. No, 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 no. Lisieleweke hivyo. Lieleweke kwamba matumizi mabaya ya simu, matumizi mabaya ya siku, kuchunguza siri za mwenzio badala ya kujenga utabomoa. Hoja ya mwisho ndio hiyo, mmeo na mkeo ni mtu mzima. Kwani kuna mtu anaolewa akiwa mtoto mchanga? Hajajua jema na baya. Wote wanajua. Hata kama ni mdogo kivipi anakuwa anashajua. Hoja kwanza, tuende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 22 mstari wa 23 anasema hivi. Kumbukumbu la Torati 22:23. Unaweza ukajiuliza kwamba somo kama hili mtu anakuwa umechukua muda gani kuliandaa. Lazima una vitu vingi kuweza kupata hoja zote hizi. Kumbukumbu la Torati mlango wa 22 mstari wa 23. Kumbukumbu la Torati 22:23. Sikiliza vizuri. Anasema hivi. Pakiwa na kijana aliye mwanamwali, maana yake ni binti. Ameposwa na mume, maana yake ameshatolewa mahali, yani huyu bado harusi. Na mwanamume akimkuta mjini akalala naye, watoeni nje katika lango la mji ule, mkawapige kwa mawe hata wafe yule kijana, yule binti maanake. Kwa kuwa hakupiga kelele naye yu ndani ya mji, na yule mume kwa kuwa amemtweza mke wa mwenzie, ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yao. Ana maana kwamba kama mtu umemuona ameenda kafanya usaliti na amekubali, amekaa kimya mpaka ukaja ukakuta na message zimo, ujue kwamba aliamua. Kama ni adhabu, kama ni sehemu ya kutoa adhabu, apewe adhabu kwa sababu hakulazimishwa. Kuna wanaume kina sisi wengine, ili natuangalia wanaume. Unakuta mtu anaenda na kugundua message mbaya kwa mume wake, kwa mke wake. Na ana wanawake vile vile. Anaanza kuwaka upande wa pili. Huyu wa upande wako ndio mwenye kuruhusu, na hapa anasema kwa sababu hakupiga kelele, kwa sababu yaliendelea tu kwa makubaliano. Huwezi ukasema kwamba yule ni mbaya. Aliamua mwenyewe, anajua alichokuwa anakifanya, ndicho anachoweza kusema. Ukiona mwenzio amefikia hatua ya kwanza kukusaliti, ujue hata kama utamtega kwa application kwenye simu au ukasoma message, utapasua moyo wako bure, tatizo lipo tayari. Na niko pamoja na mimi. Na wakati mwingine kuna kumisinterpret ukafikiri hii message ilikuwa ni ya kusaliti. Kimsingi labda ikawa sio ya kusaliti. Maana message huwezi kuzielewa. Mara ngapi mtu anatumia message uelewe ujumbe wake? Mpaka unampigia hivi ulikuwa unamaanisha gani? Ile message imekuja kimakosa bwana, nilikuwa sija. Kwanza ilikuwa sio ya kwako. Kwa mfano unaona kwenye message moja imekuja message ya mtu huijui inasema vitu kumbe wala mfano. Lakini mara nyingi itakuwa imekuja kwa makusudi na alikuwa anajua na wote walikuwa wanajua. Kwa hiyo Ni huwezi ukapingana na mapenzi ya mtu na makusudi ya mtu. Tufunge kwa kusoma kitabu cha Mithali mlango wa 30 mstari wa 20. Mithali 30:20 tutakuwa tumefunga. Anasema hivi. Mithali 30:20 anasema. Mithali 30:20 anasema. Anasema hivyo ndivyo. Nani yuko pale? Mithali umeshafika? Mithali 30:20 anasema hivyo ndivyo mwendo wa mwanamke mzinifu, hula akapangusa kinywa chake akasema sikufanya uovu. Wewe unajaribu kupambana na message kumbe hizo kushafuta ni nyingi. Ndiyo sio? Manake kama mtu anafika sehemu fulani anaenda na kula na kupangusa mdomo, ana makusudi ya kukuficha. Hula akapangusa midomo yake. Kwa lugha nyingine kaamua ni mtu mzima. Sio mapenzi ya Mungu kwamba watu wasiaminiane, hapana, na sio somo hili sicho nachofundisha. Ieleweke. Maana wanadamu tuna tabia ya kujaribu kulazimisha kitu ambacho sio chenyewe. Sicho hicho nachofundisha. Lakini ni mapenzi ya Mungu kwamba watu waelewane. Mapenzi ya Mungu kwamba watu waaminiane. Ndio mapenzi ya Mungu. Lakini je, wakati wote yatatokea hayo? Yamkini sivyo. Yamkini sivyo. Kwa hiyo leo tumejifunza somo hili. Unasema sasa mimi linanihusu nini? Mimi nishamaliza mwendo bwana. Hapana. Kwa mfano likienda likaleta madhara kwa mjukuu wako, ukawa na msiba juu ya msiba, li neno bado litakuwa linakufaa kwamba lingeweza kumfundisha hata mwanao, hata mjukuu wako. Ah, mimi bwana bado mdogo. Tena wewe ukiwa mdogo ndo vizuri kabisa utakutana na moto na maji yanachemka nyakati zako. Kwa hili somo lianze kufanya kazi mapema. Ndio sio? Haya maneno tujifunze. Neno tujifunze. Tutakuwa tumeshapa. Mungu ameona kushukuru kwa ajili ya neno hili. Na yamkini Mungu hatukuelewa kila kitu, yamkini Mungu tumepungua, lakini Mungu ndiye unayekamilisha, ndio mwenye kusamehe. Tunaomba uweze kutushindia katika jamii zetu, familia zetu, katikati ya makanisa, ndani ya waumini, ndani ya wanandoa, kusiwepo na kusalitiana na kuuana na kushukiana. Mungu wa mbinguni katufundishe kupendana, katufundishe kuaminiana na kushirikiana, lakini pia Mungu katufundishe kuvumiliana. Tufundishe pia kusahau, kutokuhesabu makosa ya wenza wetu, badala yake tufundishe Mungu kuyapita na kuyasahau na kuangalia mbele zaidi, kuangalia wa Yesu Kristo Bwana wa mbinguni. Tunaomba tukatawanyike na uwepo wako majumbani mwetu, tukusanye hapa wakati mwingine tukiwa tumekula tumeshiba majumbani, umebariki hasa mikono yetu. Kama Mungu kuna mtu anatafuta cha kufanya hajakipata, ukampatie Mungu. Kama kuna mtu anatafuta kitu chochote cha auni katika maisha yake kumsaidia Mungu kamwezeshe, na zaidi ya kumwezesha ukamjazie na hata kushindilia na kusukasuka na kumwagika. Baba tunakushukuru. Asante Bwana Yesu Kristo. Na katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Pokea yote. Amen.